2013. Serikali imeboresha huduma na kupeleka madaraka kwa wananchi kupitia sera ya ugatuaji wa madaraka. Maeneo mapya ya utawala yameanzishwa ikihusisha mikoa mitano ya Katavi, Geita, Simiyu, Njombe na hivi karibuni Songwe. Wilaya mpya 25 pia zilianzishwa. Lengo ni kupeleka huduma karibu na wananchi na pia kutoa huduma kwa haraka, ufanisi na weledi wa hali ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sura ya 8, mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki. Sura hii imeongelea kuhusu diplomasia ya uchumi, ushirikiano wa Tanzania katika masuala mbalimbali ya kitaifa, uwakilishi nje ya nchi na balozi mpya, utambuzi wa jumuiya za Watanzania wanaoishi ughaibuni pamoja na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwenye eneo la diplomasia ya uchumi, serikali imeendelea kutekeleza sera ya mambo ya nje inayosisitiza diplomasia ya uchumi. Kutokana na sera hiyo, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa bidhaa mbalimbali za Kitanzania zinaendelea kutambulika na kupata soko katika masoko mbalimbali ya kikanda na kimataifa ambayo Tanzania ni mwanachama. Aidha, serikali imefanikisha ujenzi wa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Julius Nyerere kilichopo jijini Dar es Salaam kwa msaada wa serikali ya watu wa China. Kwenye ushiriki wa Tanzania katika masuala mbalimbali ya kitaifa, Tanzania imefanya jitihada kubwa katika kuleta amani, utulivu na maelewano, ikiwa ni pamoja na jukumu la kuongoza vikosi vya kulinda amani vilivyopo Darfur nchini Sudan tangu mwezi Juni 2013 na kuongoza vikosi vya kulinda amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwezi Aprili 2014. Kwenye eneo la utambuzi wa jumuiya ya Watanzania wanaoishi ughaibuni, serikali imewashirikisha kikamilifu Watanzania waishio nje ya nchi au diaspora ili waweze kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa lao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipokuwa naangalia mabango hapa niliona kama tuna tawi la wenzetu wa ughaibuni. Naomba kama mpo msimame niwaone. Ughaibuni oye! Ughaibuni oye! Wanalo tawi na nashukuru kwamba wameshiriki katika mkutano wako huu. Ili kufanikisha malengo hayo ya serikali, kulifanyika kongamano la kwanza la diaspora mwezi Agosti 2014 na kushirikisha Watanzania kutoka nchi mbalimbali, ambapo Watanzania hao wengi wameonyesha nia ya kurudi nchini na kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Kwa kutambua umuhimu wa kongamano hilo, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeandaa tena kongamano la pili la diaspora linalotarajiwa kufanyika mwezi Agosti mwaka 2015. Kwenye eneo la ushirikiano wa Afrika Mashariki, serikali imedhamiria kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika ipasavyo na fursa za kiuchumi na kijamii kutokana na mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Matokeo ya jitihada hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kupanuka kwa soko la bidhaa za ndani na kuongezeka kwa shughuli za uwekezaji kutoka nchi wanachama. Thamani ya bidhaa za Tanzania zilizouzwa katika nchi wanachama zimeongezeka kutoka dola za Marekani milioni 142 mwaka 2005 hadi dola za Marekani milioni 1120.1 mwaka 2014, sawa na ongezeko la dola za Marekani milioni 978.10. Bidhaa zilizochangia katika ongezeko hilo ni pamoja na nafaka, karatasi, bidhaa za plastiki, chai, saruji, samaki, ngano na nguo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa Tanzania inauza zaidi bidhaa katika eneo hili la Jumuiya ya Afrika Mashariki kuliko ilivyokuwa inapokea zaidi bidhaa kutoka nje katika miaka ya nyuma. Utekelezaji wa itifaki ya Umoja wa Forodha wa Afrika Mashariki umewezesha idadi ya thamani ya miradi ya uwekezaji kutoka nchi wanachama kuongezeka kutoka miradi 35 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 39.6 mwaka 2005 hadi kufikia miradi 244 yenye thamani za dola za Marekani milioni 676.5 mwaka 2014. Tanzania pia imesaini makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi baina yake na nchi za Jumuiya ya Ulaya. Maeneo ya ushirikiano kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki ni pamoja na itifaki ya Umoja wa Forodha, ambapo utekelezaji wa itifaki hii umechangia katika jitihada za serikali kuvutia na kukuza uwekezaji nchini. Pili ni uundwaji wa soko la pamoja la Afrika Mashariki, ambapo lengo lake ni kufungua fursa za uhuru wa kuuza bidhaa, uhuru wa kufanya biashara ya huduma, uwekezaji, uhuru wa soko la mitaji, fursa za kuanzisha shughuli za kiuchumi na uhuru wa kupata ajira katika maeneo yaliyofunguliwa katika nchi wanachama. Tatu, Umoja wa Fedha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo nchi wanachama wa Afrika Mashariki zimesaini itifaki ya Umoja wa Fedha mwezi Novemba 2013 kwa lengo la kuwa na sarafu moja ya nchi wanachama. Na nne ni ushirikiano katika ulinzi na usalama, ambapo nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimeendelea kuandaa na kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi, kushirikiana katika masuala ya kiufundi, hasa ununuzi wa vipuri na matengenezo ya vifaa vya kijeshi, kupeana taarifa mbalimbali za kiutafiti, kubadilishana programu za mafunzo ya usalama, kupambana na dawa haramu za kulevya, kupambana na ugaidi na kushughulikia changamoto mtambuka za kiusalama zilizopo na zinazojitokeza katika nchi wanachama. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu yako ya nne imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kufikia malengo yaliyowekwa. Uchumi wetu umekuwa kwa kasi nzuri ikilinganishwa na nchi nyingi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Uwepo wa miundombinu madhubuti ya usafirishaji, nishati ya umeme na mawasiliano ya simu kumechangia sana kuharakisha kwa ukuaji wa uchumi hapa nchini. Pamekuwepo na ongezeko kubwa la wanafunzi wanaojiunga na shule za sekondari na elimu ya juu kutokana na jitihada za ujenzi wa shule mpya za kata na kuongezeka kwa vyuo vya elimu ya juu pamoja na kuongeza fedha za mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Afya za wananchi zimeimarika, hususan kupungua kwa kiwango cha maambukizi ya malaria. Na hivi juzi, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na kupongeza sana, ulifungua kiwanda kipya kabisa ambacho kitatumia teknolojia makini na madhubuti sana ya kuua viluilui vya mbu ambacho kimejengwa Kibaha mkoani Pwani. Tunakushukuru sana kwa hatua hiyo, Mheshimiwa Rais. Serikali inaendelea na juhudi za kuwekeza kwenye miundombinu ya msingi pamoja na sera nzuri za kuvutia wawekezaji binafsi kwa lengo la kuwezesha nchi yetu kufikia lengo la kuwa nchi ya kipato cha kati ifikapo 2025. Kwa ujumla, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa ndugu wajumbe, serikali imetekeleza vizuri sana ilani za CCM za mwaka 2005 hadi mwaka 2010-15. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie hii basi katika kumalizia kukushukuru wewe mwenyewe kama jemedari na kiongozi madhubuti sana ambao umeweza kuongoza chama chetu cha Mapinduzi kwa uimara mkubwa na matokeo yake wote tunashuhudia. Lakini pia nataka niwashukuru sana viongozi wako waliokusaidia katika chama, kiwemo makamu wote wawili wa chama, katibu mkuu, sekretari yote yote kwa ujumla, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya wa chama chetu cha Mapinduzi na viongozi wa ngazi zote, kata na matawi, kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya katika kipindi chote cha miaka hii 10. Kwa kuwa nilikuwa natoa taarifa ya utekelezaji taarifa ya utekelezaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa ujumla wadau wa maendeleo ambao kwa namna moja au nyingine wamesaidia sana katika kutuwezesha kufikia hatua hizi ambazo leo tunazungumzia kwa jeuri na kiburi kikubwa. Benki ya Dunia ni mojawapo, lakini yako mashirika mbalimbali ya fedha duniani Pamoja na nchi rafiki zikiwemo China, Marekani na nchi za Ulaya ambazo kwa namna moja au nyingine zimetusaidia sana katika kutupa uwezo mkubwa wa kuweza kutekeleza majukumu haya hadi kufikia hatua hii tuliyofikia. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa viongozi na waheshimiwa wajumbe, baada ya kusema haya nasema asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabarikini sana, mrejee salama salmin katika maeneo yenu ya kazi. Inshallah tutakutana huko Mdundo mbele kwa mbele ili chama chetu kiweze kufanikiwa kwa mara nyingine.